Another beautiful moment, tunakutana hapa SNS, unafahamu mimi naitwa Chris Favors. Leo nimekutana na Izzo Bizness all the way kutoka Green City. Unafahamu yuko DSM lakini analeta noma vile vile kwenye industry, anafanya poa sana. So tunapiga mastori kama unafahamu, na track yake mpya imetoka Pepa ambayo amemshirikisha Gosby. Hizo ni aje kwanza mzee?
Yeah, Mungu anasaidia bana, fresh kabisa.
Wema.
All good bro.
Tumekutana mara mwisho mwaka jana kitu kama hicho. Nadhani kuna vingi vimetokea hapo katikati. So far tangia pale mpaka sasa hivi nini kimeimprove kwenye industry ukizungumzia muziki wako kwa ujumla?
Ni kuzidi kutanuka tu, wigo kutanuka, au sio? Fan base kupitia maeneo tofauti tofauti, au sio? Hivyo ndo vikubwa, hamna mengi yaliyoendelea kwa sababu tunajua industry yetu hatuuzi, hamna cha album wala nini. Yani industry bado imestuck, iko pale pale tu. Lakini so far so good, unajua unapokuwa kama artist na unafanya kazi, sometimes unaandaa show zako sehemu tofauti tofauti, unatazama mapokezi kama yanazidi kuimprove, it means tayari ni maendeleo. Kwao hamna cha kulalamika, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Safi, nimeona kuna noma ambayo imekukuta, akaunti yako ya Instagram imeibiwa, sijajua nini kilitokea, labda kilitokea nini kwanza?
Huwezi jua mwanangu, kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea na mwisho wa siku kuna vitu tunamwachia Mwenyezi Mungu tu. Si tuko kwenye mapambano, tumepambana muda mrefu mpaka kufikia ile idadi ya watu, lakini kuna mtu ameona tu kwamba anaweza akakatisha safari ama ndoto za mtu husika. Kwa hiyo unamshukuru tu Mwenyezi Mungu na unaona ngoja niendelee kusonga, ngoja niendelee kusonga kwa sababu binadamu unajua hawezi kukatisha ndoto au kuzuia pale ambako ilipangwa ufike. Sana sana anaweza akakuchelewesha tu, au sio? Kwa hiyo we good to go yani. Niko kwenye mtandao mmoja tu saizi ni Twitter, na unaweza ukaona namna gani ambavyo Twitter ipo, kwa sababu wewe ni mfuatiliaji, unajua ni si sehemu ambayo watu wengi wametokea kuipenda labda kama ilivyokuwa Instagram na nini. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu pekee ambayo mimi naweza nikapush, na hata machizo wangu ambao wananisupport, let's say Dupi ama Gosby, ni watu ambao ndio wapo IG nini, lakini hawana idadi kubwa ya watu ambao wanawafuata na nini. Kwa hiyo it's so good, see, as long as tumededicate kufanya kitu kizuri. Tunasubiri kuangalia mapokezi, na kwa sababu ni biashara yetu, kwa hiyo sidhani kama tunaweza tuka give up kirahisi hivi.
Bwana, umekuwa ni muda mfupi lakini hizo umekutana na vitu vingi sana. Nakumbuka vile vile hata video yako iliondolewa YouTube na ukalalamika sana swala hilo. This time tena imekuja Instagram imepigwa. Unafikiri labda kuna watu ambao yawezekana wako nyuma wanakufuatilia wanaamua kuharibia au unafikiri nini?
Hata kama wapo, kama nilivyosema mwanzo, yani hakuna ambacho unaweza kuzuia ambacho Mungu anapanga, au sio? Ups and downs zinakuwepo kwenye maisha, na muziki kama ni biashara, ndo ups and downs zenyewe sasa hizi ambazo tunazishuhudia. So all in all ni kudedicate, kwa sababu pia kuna watu ambao wametuinspire, tunawajua wako duniani wakubwa tu, hawapo hata kwenye hizi social medias. Ni kujaribu kufanya vitu ambavyo unaweza ukalink up na watu kirahisi. Unapotengeneza mziki mzuri, ukapata promotion nzuri, ukapata airplay nzuri, tayari unaweza ukalink na watu hata kama uko kwenye social medias na nini. Na sawa, sipo kwenye mitandao ya simu sana kama Instagram na nini, kwa sababu ni vitu ambavyo ndo vinaongoza kwa watu wengi. Unajua hata saizi kwenye familia unakuta baba yuko Instagram, mama, watoto nini, unajua. Lakini naamini kuna nguvu kubwa pia kupitia online TV kama hivi, kupitia TV stations, kupitia radio stations. Bado kuna wigo mpana wa watu ambao unaweza kuwa unawafikia kila unapopata interview hata dakika 5, unavyo address pale au nyimbo yako kuchezwa, tayari unawafikia watu wengi. So it's so good. Yani mi naona ni changamoto ambazo mwisho wa siku solution yake ipo na tutafanikiwa tu.
Safi, umetoa wimbo wako wa Pepa sasa hivi, and by the way big shout out kwa Dupi kwa sababu tumeona Dupi, mimi ni miongoni mwa producers ambao nawakubali sana by the way. Trap fulani vya amazing na ni kali vile vile. Niliona uwezo wake kuanzia kwenye Tumogele, nadhani ndio ameanza kufanya naye kazi ambayo ilienda mbali zaidi. Big shout out kwako Dupi. Lakini nataka uniambie mapokezi ya Pepa umeonaje?
Mapokezi ya Pepa so far so good, ni mapokezi yamekuwa mazuri. Mimi nimekuwa surprised. Nikikupa mfano mmoja tu rahisi, au sio? Tayari nilikuwa nishapata matatizo ya IG, sina account IG, sina account Facebook, sababu jamaa amehack kupitia email yangu. Email nilikuwa nimelink Facebook pamoja na nani. Facebook nilikuwa na watu kama 40,000 na kitu fan page. IG nilikuwa na watu milioni 1 almost 0.4, nilikuwa naelekea 0.5. Ilikuwa ni idadi kubwa ya namba Kuwajuza kitu. Kwa mfano, walinifollow watu wa online TV, watu wa magazeti, watu wa page za entertainment, au sio? Kwa hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo ukiitoa hauhangaiki sana kufikisha ujumbe kwa watu, kwa sababu kuna watu wengi wana source na zenyewe za habari, wanaitoa taarifa kwako, basi na wenyewe inakuwa inasambaa kirahisi. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo pia, namna ya kupush wimbo kwa mara ya kwanza, kwa sababu natumia Twitter tu na unafahamu Twitter ilivyo kama nilivyokuambia. Pili, nilitoa tu online kwa kujipima pia kuangalia itakuwaje, ngoja tujaribu, kwa sababu ndo tumeshahamia kwenye ukingo na mimi sifikirii saizi kurudi kwenye Instagram na najipanga kuangalia hata kama nikirudi tunarudi vipi na nini. Kwa sababu unaweza kuwa una idadi kubwa ya watu pia ulikuwa nao, lakini sawa, unaweza kulikuwa ubenefit chochote, lakini hata kama zilikuwa zikitoka kazi, kunakuwa kuna power gani kubwa ambayo watu wanaenda kusupport kazi, labda ilikuwa ni ndogo. Sasa je, saizi ambavyo sina page, najipanga upya kwamba nitarudi vipi na nini. Lakini kwa mapokezi ya track nilivyotoa, nimepigiwa simu, nimepigiwa Sugu, brother Professor J, au sio? Au ni watu ambao wameni-inspire muda mrefu na ni watu ambao wamefanya hii game. Unapata big up kutoka kwao. Master J ukiachana naye kufanya mastering, lakini before track haijatoka tayari alishaongea vitu vyake ambavyo alikuwa anaongea. Kwa hiyo unapima namna gani watu. Pia ukiangalia comment za watu zimekuwa very very positive. Kwa sababu ndo kwanza siku ya tatu, si leo siku ya nne, na nimeshaanza media tour tayari, nimeanza jana kwenye radio. Nahisi itakuwa noma sana, lakini mwanzo umekuwa mzuri. Yani mwanzo umekuwa mzuri na nahisi watu wamependa hata combination ya mimi na Gosby, hata production pia ya beat Dupi, watu wanashangaa the way amefanya, so it's so good. Yani imekuwa mwanzo mzuri.
Of course ni kitu kikali. Mwenyewe baada ya kuiona ile beat tu ni share kwenye account yangu, unajua ku appreciate kwamba ulichokifanya ni kitu poa na ni kitu kizuri vile vile. Nimeona umemtaja Professor. Professor naye ni miongoni mwa watu ambao wameshare. Inawezekana pengine huoni kwa sababu uko IG.
Yeah, mimi sioni, yeah.
Ameshare ile track yako Professor. Nikaa surprised kuona kwamba kuna baadhi ya wasanii wachache wanaonyesha support hasa wakati ambapo upo kwenye matatizo sasa hivi.
Alinitumia screenshot.
Lakini kuna ukimya wa wasanii wengi. Tatizo ni nini, kwamba ulikuwa huna ushirikiano mzuri na wasanii wengine au shida ni nini mzee?
Hamna shida yoyote. Unajua uwezi ukampangia mtu apost au asipost, au sio? Kwa mashahidi wanajua, kwa sababu mimi tangu page yangu haijaibiwa, mimi ni mtu ambaye na support sana kazi za watu. Ni mtu ambaye na post sana kazi za watu. Kama watu wametoa kazi na wamenitumia, mi huwa na share. Hauwezi kumlazimisha mtu. End of the day tuko kwenye ushindani, au sio? Mtu anaweza akaona akaweka hii ikatake over kuliko yake, au sio? Au inaonekana kama ni airtime na nini. Mwisho wa siku, unajua kwenye maisha, kwenye mapambano lazima uweze kunyuti nyuma na kujua kabisa katika hii vita napigana niko mwenyewe, au sio? End of the day tutakutana kwenye tour, tutacheka, tutafanyaje, lakini bado tusisahau kwamba tuko kwenye ushindani. Kwa hiyo hamna no hard feelings. Kwa hiyo wanaoshare, Big Brother Fid Q ameshare, Big Brother Professor J ameshare, au sio? Na tunajua au ni icon wa hip hop, na sisi tumetoa nyimbo ya rap, rap street, au sio? Unaweza ukaona hiyo ni power kubwa, au sio? Bado napata support kubwa kwenye medias, radio, TV station, they playing my song. Big up kwa TV station zote, radio station. Yani I'm good man, yani I'm good, na idadi kubwa ya namba nishaifikia mpaka saizi, au sio? So kwa ambaye hashare wala siwezi kumlaumu kwa sababu page ya mtu huwezi ukapangia post kitu gani. Yeah, I'm good.
Safi, nataka uniambie wazo la kumweka Gosby kwa sababu umemweka Gosby na nimekuwa ni kitu fulani kikubwa sana. Watu wengi wameona impact ya kile ambacho mliamua kukifanya. Na ukizingatia ulikuwa umeanza kufanya style ya muziki mwingine, ulibadilisha kidogo style ya muziki, sasa hivi umekuja umerudi kwenye trap na ni real hip hop. Wazo la kumchukua Gosby na kumweka kwenye track lilikujaje?
Yeah, kwanza nikianza kwa kurekebisha, mi sikubadilisha aina ya style ya muziki, lakini as long as mi ni mfanyabiashara nafahamu mimi kutokana na mimi, unajua mara nyingi mimi kazi zangu nyingi kama ni shows nini, ukiachana na kupata deals, napataga deals na nini, lakini muda mwingi hata show zangu naandaga mwenyewe. Kwa hiyo mimi target fans wangu nishawajua, najua target fans wangu mimi wanapenda kusikiliza muziki wa aina gani. Kwa hiyo ninapokuwa nimehama katika aina fulani ya muziki, si kwamba nimewakacha hawa, na ndio maana ukiniangalia mimi kama unanifuatilia kuanzia mwanzo, mimi si stick sehemu moja ya ufanyaji muziki, iwe trap, iwe real hip hop, boom bap, rap, iwe sijui kama ni hizi African nini, mimi kote nafanya, kote nafanya, iwe dancehall beat, kote nafanya. Na ndio maana na miaka Zaidi ya 13 nafanya huu muziki saizi na bado napata hata nafasi ya kukumbukwa kufanya interview kwenye channel kubwa kama hii. It means kitu kipo bado kinaonekana, na ina maana ningeendelea kufanya the way nilivyoanza mpaka leo, huenda ungekuwa ushachosha watu, au sio? Na kama nilivyoongea ni biashara na nini. Kwa hiyo Gosby kumfikiria kufanya naye, kwanza beat alivyonitumia Dupi kichwani sikufichi, straight ilikuja, yani ni Gosby, yani kwa sababu nilivyoisikia beat inavyo sound. Kwa hiyo sikujali kwamba bana chorus itakuwa ya Kiingereza na Kiswahili au bana chorus itakuwa no way. Nikasema tu nafanya na Gosby na vitu nahitaji tu address, au sio bana, kuhusu rap game, kuhusu industry, kuhusu maisha yetu personal kama wasanii. Na mimi ni msanii wa rap, lazima naangalia kwenye mainstream kwa kipindi hicho kuna aina gani ya content ya zipo, kwa sababu kama huyu ameleta content ya mapenzi, huyu ameleta content fulani ya kitaa, huyu ameleta content fulani ya siasa, mi siwezi nikaje humu humu pia, mimi lazima nitafute wigo wangu. Kwa hiyo niliangalia content ambazo hazipo hasa kwenye muziki ya rap, mi nikaja na content yangu na inajitegemea yenyewe mpaka saizi. That's it.
By the way, mmeua sana, mmeitisha sana collab moja kali sana. Kuna line ambayo inasema wakali wanasugua bongo, show za ng'ambo mpe Hamisa. Hii line ilikuwa inamaanisha nini kwanza?
Hapo ilikuwa sio kwamba na mdisrespect mtu yeyote, hiyo ni kama wanasema tungo tata. Ilikuwa kama simu ya kuwaamsha pia mapromota ama watu wadau wanaohusika na muziki, kwa sababu hata kwenye Kiswahili kuna misemo ya kuzuka na huwa ina take over, na hata Bongo ishatokea, kuna misemo tu ilikujaga inaenda inaenda inapotea, lakini si kwamba kuna misemo ambayo bado ipo kama shikamoo nini, ni kitu kitadumu tu kitakuwepo na inabidi tuheshimu. Kwa hiyo ilikuwa kama ni simu ya kuwapigia wadau ama mapromoters kwamba Hamisa anachofanya si kitu kibaya, anaimba na anaheshimu anachofanya, lakini alikuja hana muda mrefu sana, tayari ameanza kupiga matua yake Marekani na nini na nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa kama kuwakumbusha pia hata hao mapromota wanaofanya hivyo kwamba ukiachana na Hamisa kwa sababu katoka tu sio muda mrefu na aliingia labda alijaribu then imeitika akapata deals na nini, kuna watu wapo hapa pia hawa inatakiwa wasisahaulike, kwa sababu ukiangalia kwenye Pepa tumeongelea tu matatizo, lakini mwisho wa siku tukasema yote yatakuja kuwa solved unapopata Pepa. Kwa hiyo ilikuwa kwamba ukiachana na hawa ambao mnaweza mkawakumbuka saizi, ila kuna watu wapo kwenye industry na tunajua kabisa ni watu noma sana, hawajapata nafasi. Kwa hiyo hata ikipatikana nafasi hawa nao pia wasisahaulike. Ile ndo maana ya ile line, lakini si kwamba bana wakali wanasugua Bongo show za ng'ambo mpe Hamisa. Ni kweli kuna wakali kibao hapa katikati wamefanya madude yao makali makali na nini, lakini hawakupata deals zozote, ila kuna ngoma imetoka tu hapa ghafla, huyo huyo anapata deal. Lakini ilikuwa kwamba hawa nao pia tusiwasahau, wanaweza na wenyewe wakafanya kazi vile vile. That's how it goes here, yani kwamba vitu ndo vinavyoenda, na nafikiri wewe mdau unajua, au sio? Na utakuwa umenisoma 2 times. Yeah bro.
Tushaelewa, wakubwa sasa tushaelewa, au sio bwana? Yeah, so hizo jana kama unakumbuka leaders, mkuu wa mkoa hapo Makonda aliwaita wasanii kwa ajili ya kudiscuss matatizo ambayo na nyie mmeaimba sana kwenye Pepa, mmezungumza sana the way wasanii wanapata shida, wasanii wana pretend kama wana kitu nje lakini ndani hawana kitu. Hiyo ndio mistari ambayo imetembea sana kwenye Pepa na ndio theme nzima ya wimbo huu wa Pepa. So sijakuona jana leaders, na wasanii wengi mwitikio umekuwa ni mdogo. Shida iko wapi na viongozi wanavyojitolea kutaka kuwasaidia kutatua matatizo yenu?
Yeah, kwanza mimi naheshimu huo mkutano ambao umefanyika jana. Sikuweza kushiriki kwa sababu muda wa mkutano ndio ulikuwa muda wa interview, nilikuwa na interview kwenye kituo cha TV. Kwa hiyo sikuweza kwenda, na taarifa niliipata kama saa 8 mchana, na tayari nilikuwa nisha confirm mambo ya interview, unajua, na majina yangu yashaandikwa na watu wangu kule. Lakini alinipigia simu nikiwa pili, niliongea naye, nikamwambia bwana baba, naomba ukaniwakilishe na ukitoka nitakuuliza. Nikatoka kama saa 11 kwenye interview, almost saa 12, nikampigia tena, bwana vipi, mpo hapo niweze kukimbia haraka? Akasema ya, lakini ndo tunamalizia, kwa hiyo hadi ufike na foleni hizi kikao kitakuwa kishaisha. Lakini kwa yale ambayo ameenda kujadili, kwa sababu bado sijapata muongozo mzima, sijakutana na Niki tukaongea, na mimi niko mbio mbio na interview zangu, Lakini nilikuwa naangalia kwenye mitandao kama YouTube wapi, naona waliongelea kuhusu bima ya afya kwa wasanii. Nafikiri ni point ya msingi, na hilo swala lijaanza kuongelewa leo wala jana. Nilimuona pia kakangu Masanja aliongelea kuhusu mkuu wa mkoa kujaribu kusaidia wasanii hasa kwenye kupata viwanja nini, kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii hapa town tumepanga, hatukai kwetu. Kuhusu kupata viwanja kwa bei rahisi, na kwa sababu ni mkuu wa mkoa ana huo uwezo wa kutupatia eneo fulani wasanii, au sio, kidogo kidogo tukaanza kufanya maendeleo yetu. Hiyo nafikiri ni point ambayo ameikumbushia Masanja, lakini hata wakati wa mstaafu JK Kikwete kuna viwanja tulipewaga Mkuranga, lakini ilikuwa tena ikaenda vitu vikawa vinaenda vieleweki tena what's going on. Lakini hiyo nafikiri nayo ni pointi, kwa sababu ni matatizo ambayo tunayo. Wengi tuna matatizo mengi, unajua kwa sababu gani nikikwambia? Mfano social medias, kuna kitu kinaitwa branding, au sio? Branding tukiongelea kabisa ukweli, ni wasanii wachache ambao wanajiweza. Ni wasanii wachache wanajiweza. Sisi tunashinda tunakutana huko mtaani. Watu wengi babu, watu wana madukuduku moyoni, au sio? Watu wana maisha magumu, au sio? So matatizo ambayo tumejaribu kuyaongea kwenye ngoma ya Pepa ni vitu reality kabisa vipo, au sio? Unakuta mtu kwa sababu jina lake ni kubwa na tayari alishafanya mziki, alifahamika, labda hujapata channel ya kushika hela au ulishika, unajua tuna mambo mengi, unajua unasimama tayari, itakuwa wewe ndo baba, wewe ndo mama, ndo nini, kila kitu unafahamu. Kwa unakuta hata mapene mzunguko wake unakuwa sio mkubwa sana, au unaweza ukapata hela ndefu ikaisha kwa mapema kutokana na matatizo ya kimaisha ambayo tunayo binadamu wote. Sasa haya mambo ya branding ambayo tunaonekana na maisha ambavyo hayapo yanachangia pia na social medias. How? Mimi tayari kama Izzo Bizness kwenye page yangu siwezi nikaweka uhalisia kwa 100% kwa sababu tayari naiangalia brand yangu ilipo. Naona nikionekana nimeweka tu kwamba kumbe naishi chumba kimoja, watu wakaja kushtukia, hiyo inakuwa si swala zuri kwa watu ambao wanakutazama na wanavyojua tayari. Yani branding kushuka, unajua ni kitu kidogo sana kinaweza kikasababisha ni kwa sababu mtu anakuwa na expectations kubwa, kwa hiyo inabidi umbakize pale pale. Anapokuja kugundua kwamba kuna kitu fulani anaweza akanyuti. Sasa kwa hiyo watu wana force kusimamia kwenye sehemu ambayo sio nafasi zao, kwa sababu ukweli halisi haupo hivyo. Kwa hiyo jambo ambalo amefanya mkuu wa mkoa ilikuwa ni sasa ni sababu ya brand yako ilivyo, anataka kukuleta na wewe sasa ufanane na brand. Ndo kama hivyo, sometimes tunaweza tukaugua ghafla, hakuna hela ya hospitali, inabidi tuchangishe, na tunasaidiwa na raia wema kwa sababu ya umaarufu wetu au kwa vitu ambavyo tuliimba na nini. Lakini tukirudi kwa uhalisia, hii sio lifestyle ambayo inatakiwa tuishi kila siku, au sio? Unaweza ukachangiwa sana wewe kwa sababu ulikuwa maarufu, ila kuna mwingine anaweza kafariki pia alikuwa ni artist, hakuwa maarufu hivyo na asipate mchango huo kama ulivyopata wewe. Hiyo tayari itatengeneza matabaka sasa, itaonekana, unajua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anajaribu kufanya kwa mtazamo wangu vya kutaka kuweka msanii ama wasanii na maisha yao kusiwe na mpishano mkubwa sana, na ndo vitu ambavyo hata sisi tumeaddress kwenye wimbo wetu mpya, au sio? Kuhusu kuigiza, haitakiwi tena kuigiza, na tunaigiza kwa sababu ya majina ambayo tupo nayo. Wengi hatuishi maisha ya uhalisia, au sio? Kwa hiyo tunajiumiza wenyewe ndani kwa ndani. Utaenda kukodi gari la kutembelea, utaenda kumwomba mshikaji wako fulani ana duka, huo unapiga picha kila siku, huwezi kupata picha mpya kwa sababu kuposti IG nayo ni gharama, ni nguo inabidi ununue, ufanye nini kama hauna pesa na unategemea brand ya IG nini watu wakuone kila siku ni mtu fulani. Kwa hiyo itabidi uanze kwenda kwenye maduka ya washikaji kuazima labda hata jacket au t-shirt, upige picha, upate hata picha ya kupost na nini, kwa kuamini kwamba mapromota wanaweza kukuona mikoani wakakumbuka kwamba upo ukapata deal za show, lakini sio reality, au sio bana? Unaenda kukodi magari, sio gari yako, unalipia kwa siku, lakini tayari unajivisha kutokana na position ambayo upo, unaona. Kwa hiyo mimi nafikiri ambacho anafanya na support 100% kama kitawezekana, kwa sababu ni matatizo ambayo tumeanza kuongea muda na watu wanalalamika kuhusu mitikasi muda mrefu. So imefika wakati Inabidi ukweli uwekwe ukweli, kwa sababu kama tukiongea ukweli kama tumeachana kwenye mapenzi au tukiongea ukweli vitu vinavyoendelea kwenye siasa, isionekane tu bora kuliko na sisi tusiongelee sasa matatizo yetu, ionekane kama una ugomvi na mtu fulani au unawasema watu fulani. That's not fair.
Safi. Tukishana na Pepa hizo, kuna wimbo wako uliotoa kabla ya unaitwa Saa Sita, right? Wimbo ambao location ulioshutia ni Chunya, Mbeya ile. Mwenye nilikuwa surprised kuona ile, sikutegemea kama ni Mbeya. Na location hiyo hiyo, by the way, Mbosso naye kaja kuitumia kwenye video yake ya Tamu. Lakini issue ninachotaka kufahamu kwako, kwa sababu tumeona Mbosso baada ya kutumia ile mazingira kayapa promo sana, which means anajaribu kutafuta opportunity yeye hata kupata ubalozi tu wa kufanya wa kuwa balozi wa utalii, unaelewa? Lakini hizo ulifanya video ya 6 kwa 6, location zile zile, and then ukachukulia it's like vile poa, ukuona kama kuna namna yote ama kuna opportunity yoyote hata kupiga promo, pengine unaweza kupata issue yote ama deal yoyote.
Mimi sidhani kama ukiongelea kuhusu kuipa promo Mbeya, kwamba ukitaja watu watatu mimi sipo.
Sana nakuipa promo Mbeya, hilo nalifahamu mzee. Location kwa sababu unajua
Yeah, ukizungumzia location tayari unaizungumzia ile ni Mbeya. Yeah. Ile ni Mbeya, yani ile ni Mbeya, yani ruka usiruke, uende iwe Tunduma, ile tayari ni mji wa Mbeya City ule. Na ile location haiko mbali sana na Mbeya mjini. Au sio? Mimi nashukuru tu, labda Mbosso aliona video yangu au wao na timu yao waliona video yangu, walipenda location, wakaenda kufanya, kwa sababu huwezi ukakataa, kwa sababu kuna location nyingi mbona tu hata hapa hapa Dar zimejirudia. Mtu anapenda mazingira anaenda. Na yeye ni Mtanzania mwenzangu Mbosso, au vipi bana? Na Tanzania ni nchi yetu wote. Mimi ninapoona leo hii mimi kama naenda kuitangaza Arusha, watu wa Arusha hawataki kuchukia kwa sababu tu ya huo Utanzania. Kwa sababu mwisho wa siku watalii kama watakuja, watakuja hapo hapo na pato litaingia katika nchi yetu na kwenda kwenye sekta ambazo tunahisi zimezorota zikaboreshwa zaidi. Kwa hiyo kuipromote sana si mbaya, na hata kama ubalozi ukimwijia yeye kwa engo ambao umeisema si mbaya, kwa sababu ilikuwa ni riziki yake na Mungu atakuwa alileta kwa hivyo. Lakini kwa mimi ninachojivunia, tayari nilikuwa nimeshaenda kushoot na video yangu ilionekana, na video hata muda ninaongea hapa video inachezwa sana Wasafi TV pia. Kwa hiyo it's all good yani, nahisi tumefanya vitu vizuri wote, na kila mtu ana position yake na ana nafasi yake, na kila mtu ana kile ambacho anakipata kwa kustahili. Kwa hiyo yeye anaweza kawa kaona hatua mbali zaidi na team na nini, wanajaribu kufanya chochote, na mimi nishafanya kwa uwezo wangu, nilishasukuma video, watu wengi wameiona, imechezwa kwenye ma TV, so it's all good yani chochote kitachotokea nahisi kama mimi au ni yeye, basi kilistahili kutokea kwa wakati huo. Lakini no hard feelings, yani I'm good. Sema nashukuru tu kwa sababu unakuwa unaona kwamba ulianzisha kitu umefanya, then kuna mwingine akaona akapenda anakuja anafanya, so it means watu wanazingatia vitu tunavyofanya na wanaviona na wanaheshimu.
Safi, umekuwa unatumia ma video queens kwenye video zako karibu tofauti tofauti kila video. Upende kurudia na wote wanakuwa ni wapya. Tumeona hivyo hivyo kwenye Saa Sita, ingawa au kwa kumpa promo sana yule bidada, sijui alipotelea wapi. Tumeona dada wengine wapya vile vile wameapia kwenye video zako zingine. Hii nguvu ya kuwapata hawa warembo, kwa sababu tumeona baadhi ya mastaa wanarudia sana wadada kwenye video zao. Hii nguvu unaitoa wapi?
Bana, kuna kuwaga na shughuli pia kwenye kuwatafuta. Yeah. Kwa sababu mabinti Tanzania tunao wengi sana wazuri. Sema issue inakuwaga tatizo, unaweza kukuta familia, ila yeye anatamani, unakuta unaongea naye anatamani familia, ama issue nyingine unakuta labda boyfriend wake, kwa kuamini kwamba akishafanya video basi atatembea na huyo msanii. Yeah. Kwa hiyo mimi huwa nafanya research ya muda mrefu kidogo. Najitahidi kufanya research ya muda mrefu kidogo. Na unafahamu kama mimi ni mrefu. Kwa hiyo lazima upate binti ambaye kidogo mnaweza mkaendana hata kama sio mrefu kama wewe. Kwa hiyo hapo napo kuna kuwaga kuna kausumbufu. Umeshaelewa? Kuna binti wengine wazuri kabisa, sema unaweza kukuta hate, yani kuact kwamba ndo girlfriend wako au demu wako ndo umemwimbia kidogo, unaweza kuona hata kwenye kamera ni mnadanganya, ni sio kweli, ushajua. Yani unaweza kuonekana kama ni mtu na anko wake hivi. Unapata zile. Kwa hiyo nachukuaga muda kidogo kiukweli, nachukuaga muda kidogo, yani nakuaga nachukua muda kidogo, unapita pita huku, afu kuna watu wanawaulizia na wajuaga ni watu ambao wanakuaga na mademu fulani, unajua zile atakutumia picha nini. Yeah, inachukuaga muda kidogo, lakini nashukuru Mungu aga nafanikisha na naenda vizuri, yani sijakwama sehemu.
Safi, tumalizie na hili. Miongoni mwa vitu ambavyo hizo vilichukua nafasi kubwa sana kwenye muziki wako na Vikawa vinazungumziwa sana ni The Amazing. Tutarajie kuona The Amazing inarudi tena?
Yeah, kwa sababu ile group ilikuwa sio kwamba ni limited ya watu wawili, au sio? Ni group ambayo pia tulikuwa tumepanga kwa maandalizi ya mbele ni kuongeza members, au sio? Na kitu kimoja ambacho watu wanakuwa pia wanachanganya ni group haina hata miaka 2, ushaelewa? Na since 2009 mi nafanya solo project, yani ni kitu ambacho nilikuja tu baadaye na dupi kwamba kama mi nikitoa ngoma saizi, unakuta kuja kutoa ngoma nyingine baada ya miezi 3 au miezi 2, na ushindani ulivyo saizi labda baada ya mwezi, sasa tayari ni siku nyingi, kwa sababu hata leo hii tunaongea tayari kuna nyimbo mpya nyingi zimetoka, umeshaelewa? Kwa hiyo ikawa kwamba bane, ili kuua hii distance na kutokukaa kimya, mimi naweza nikawa napiga solo, huyu anapiga solo, alafu then tunakuja tunapiga, mnashambulia hivi. Kwa hiyo inakuwa inaonekana ni project tatu tofauti. Hii ni ya watu wawili, mmoja huyu mmoja. Hiyo ndio ilikuwa plan ya mwanzo. Na huo muda wote tayari mimi niko kwenye mipango, mi sina album mpaka leo. Na si kwamba sina ndani, ila kutokana na mfumo wa soko ulivyo, tunashindwa kutoa kwa sababu utamuuzia nani? Au vipi bana? Watu wa kuwauzia wapo, lakini hautafikia ile namba kiasi. Tuko zaidi ya Watanzania milioni 50, huwezi ukasema unatoa kopi 100 alafu unasema nimeuza albums. It doesn't make sense, au sio? Kwa hiyo unaona shughuli kubwa ambayo tunategemea ni singles, au vipi bana? Kwa tukaona ili kuto kusubiria sana, tuwepo kwenye rotation tuna sisi daily, kwa sababu tunategemea singles ili tupate shows. Kwa sisi tuwe mahasla wa kiasi hicho. Kwa hiyo since 2009 kama nilivyokuambia, 2005 kwa 2009, yani hadi tunakuja hapa, mimi tayari nilikuwa nimesimama kama solo artist. Na tayari kuna mipango ya album haikufanyika. Kuna mipango mingi ya solo ambayo nilikuwa nataka kufanya sijafanya. Kwa hiyo ilikuwa wakati natoka Coke Studio, nikasemaje, ninavyorudi Bongo sasa inabidi ni base kwenye project zangu, Mungu akisaidia 2018 au 2019 na mimi niwe hata na album, hata kama haitauza popote. Hii tu iwe kama CV yangu kwanza. So I have to deal na solo projects kwanza, kupush, kupush, kupush. Na namna hata nilivyopanga, sio nyimbo nyingi zilizotoka zitakuwepo, hapana. Albamu yangu inaweza ikawa ni nyimbo zilizotoka, naweza tukachagua nyimbo tatu tu, nyingi ambazo watu watakuwa hawajasikia, ili waweze kusikia materials mpya na nini na nini na nini. Kwa hiyo hiyo sasa ndio imesababisha project zangu zinakuwa ndo zinafuatana mara kwa mara, mara kwa mara. Na kwenye group au nini kulikuwa hamna limitation yoyote. So far so good, naweza nikasema group inaweza ikarudi muda wowote, au sio? Na group haijafa. Kitu ambacho kinafanyika ni kwamba mimi nimedeal kwanza na project zangu, na group ilikuwa ilimit kwamba mimi nisifanye hicho kitu. Lakini ni mipango ambayo itaendelea tu, Mwenyezi Mungu akisaidia. Yeah.
Bwana, hizo chochote kile ambacho nataka kushare sasa hivi kwa fans wako kuhusiana na Pepa. I know guys mnafahamu kwamba YouTube ipo tayari na imewekwa ina siku 4 sasa hivi, au sio? Kama hujaitazama nenda huko kaicheck and then uenjoy muziki mzuri kutoka kwa Izzo na Gosby. Ngoma inaitwa Pepa. Izzo, cha mwisho nataka kushare kwa mashabiki wako.
Mimi nashukuru kwa love and support. Video imetoka, iko kwenye kila platform, iko radio, iko TV. Ni watu ku request tu, au sio? Ngoma ifanye vizuri kwenye radio station, TV stations, iko YouTube pia. Unaweza ukacheck, lakini napenda sana comments. Sema chochote unachojisikia mbaya, wapi turekebishe, umependa kwa nini, tufanye kipi tuboreshe zaidi. Me I'm good to go, yani straight like that. So nashukuru kwa love and support, nashukuru SNS. Nimekuwa na wakati mzuri. Mungu awabariki, tuko pamoja bana. Au sio? Mtawasalimia machizi Instagram huko, maana mi sipo. Yeah.
Izzo yupo Insta kwa muda kwa sababu account yake kidogo wauni wamehack, au sio bwana? You already know me, naitwa Chris Favors. Tukutane tena next time kwa ajili ya exclusive nyingine.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.